Karibu sana ndugu yangu katika Bwana kusikiliza methali ya leo. Methali ya leo ni Methali sura ya 14 inasema, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hii inamaanisha nyumba kama ndoa, nyumba kama familia, nyumba pia kama kampuni au biashara. Utaibomoa mwenyewe, utaijenga mwenyewe na pia kuibomoa ni wewe mwenyewe utahusika. Mstari wa pili nasema, yeye ambaye njia zake ni nyofu humcha Bwana, bali yeye ambaye njia zake zimepotoka humdharau MUNGU. Aha. Mstari wa tatu, mazungumzo ya mpumbavu huleta fimbo mgongoni mwake, bali mwenye hekima hulindwa na maneno ya midomo yake. Pale ambapo hakuna mafahali, hori ni tupu, bali kutokana na nguvu za fahali huja mavuno mengi. Huu mstari unazungumzia mafanikio, matumizi ya mashini, matumizi ya vifaa katika uzalishaji. Anaposema bali kutokana na nguvu za fahali, ina maana nguvu za mashine, nguvu ya kitu ambacho kitasaidia kazi. Mstari wa tano, shahidi mwaminifu hadanganyi, bali shahidi wa uongo humimina uongo. Mwenye mzaha huitafuta hekima na haipati, bali maarifa huja kwa urahisi kwa anayepambanua. Hekima ya mwenye busara ni kufikiria njia zake, bali upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Wapumbavu hudhihaki kujirekebisha kutoka dhambi, bali wema hupatikana miongoni mwa wanyofu. Huu ni mstari wa 9. Kwa hiyo unatuonya na kutuelekeza kwamba tunapofanya makosa lazima tukimbilie msalabani mara moja, tutubu na kurekebisha na kuweza kuendelea na safari ya maisha. Mstari wa 10, kila moyo hujua uchungu wake mwenyewe, wala hakuna yeyote awezaye kushiriki furaha yake. Nyumba ya mwovu itaangamizwa, bali hema la mnyofu litastawi. Hema la mnyofu litastawi. Hema la mnyofu litastawi. Iko njia ionekanayo kuwa sawa kwa mtu, bali mwisho wake huelekeza mautini. Huu ni mstari wa 12, ni maarufu sana. Hata katika kicheko moyo waweza kuuma, nayo furaha yaweza kuishia katika majonzi. Wasio na imani watapatilizwa kikamilifu kwa ajili ya njia zao, naye mtu mwema atapewa thawabu kwa ajili ya njia zake. Mstari wa 15, mtu mjinga huamini kila kitu, bali mwenye busara hufikiria hatua zake. Mwenye busara hufikiria hatua zake. Mwenye busara hufikiria hatua zake. Mtu mwenye hekima humcha Bwana na kuepuka mabaya, bali mpumbavu hukasirika kwa hamaki na uzembe. Mtu anayekasirika kwa haraka hufanya mambo ya upumbavu, naye mtu wa hila huchukiwa. Mjinga hurithi upumbavu, bali mwenye busara huvikwa maarifa kichwani kama taji. Watu wabaya watasujudu mbele ya watu wema, nao waovu wenye malango ya wenye haki.
Mstari wa 19. Mstari wa 19. Biblia inasema watu wabaya watasujudu mbele ya watu wema, nao waovu kwenye malango ya wenye haki. 20. Maskini huepukwa hata na majirani zake. Maskini huepukwa. Maskini huepukwa. Maskini huepukwa. Hii ni jambo baya kwamba umaskini unaleta watu wa kukwepe. Bali matajiri wana marafiki wengi. Hii ni Mithali 14:20. Yeye anayemdharau jirani yake hutenda dhambi, bali amebarikiwa yeye aliye na huruma kwa muhitaji. 22. Je, wale wanaopanga ubaya hawapotoki? Bali wale wanaopanga kilicho chema hupata upendo na uaminifu. Kazi zote zinazofanywa kwa bidii huleta faida, bali mazungumzo matupu huelekea umaskini tu. Huu ni Mithali 14 mstari wa 23. Ni mstari wangu ninaopenda sana, ambao kwenye Kiswahili cha kawaida, hiki ni Kiswahili cha neno, lakini Biblia neno, lakini Kiswahili cha Biblia kawaida husema katika kila kazi mna faida, katika kila kazi mna faida, bali mazungumzo matupu huleta umaskini tu. 24. Utajiri wa wenye hekima ni taji yao, bali upumbavu wa wapumbavu huzaa upumbavu. Shahidi wa kweli huokoa maisha, bali shahidi wa uongo ni mdanganyifu. Yeye amchaye Bwana ana ngome salama, na kwa watoto wake itakuwa kimbilio. Kwa hiyo hii ni thawabu endelevu. Hii ni thawabu endelevu, thawabu ya pekee sana, thawabu ya pekee sana. Yes. Mstari wa 27. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kumwepusha mtu na mitego ya mauti. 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 Wingi wa watu ni utukufu wa mfalme, bali pasipo watu mkuu huangamia. Pasipo watu mkuu huangamia. Pasipo watu mkuu huangamia. Mtu mwenye subira ana ufahamu mwingi, bali anayekasirika haraka huonyesha upumbavu. Oh, hili neno nalo ni neno zito. Mithali 14 mstari wa 29 nasema, mtu mwenye subira ana ufahamu mwingi, bali anayekasirika haraka huonyesha upumbavu. 30. Moyo wenye amani huupa mwili uzima, bali wivu huozesha mifupa. Yeye amwoneaye maskini huonyesha dharau kwa muumba wao, bali yeyote anayemhurumia mhitaji humheshimu Mungu. Humheshimu Mungu. 32. Waovu huangamizwa kwa matendo yao maovu, bali hata katika kifo wenye haki hupata kimbilio. Bali hata katika kifo wenye haki hupata kimbilio. Bali hata katika kifo Wenye haki hupata kimbilio. 33. Hekima hukaa katika moyo wa mwenye ufahamu, bali haijulikani miongoni mwa wapumbavu. Bali haijulikani miongoni mwa wapumbavu. 34. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. 35. Mfalme hupendezwa na mtumishi mwenye hekima, bali ghadhabu yake humwangukia mtumishi mwenye kuaibisha. Haleluya! Tumefika mwisho. Maandiko ni mengi, ni mazuri, yanafurahisha. Tungetamani kufafanua zaidi, lakini Mungu ni mwema. Kwa hapa tulipofika inatosha kwa leo.